Kamati ya bunge la kitaifa kuhusu ardhi imelaumu msongamano unaoshuhudiwa katika kaunti hiyo kutokana na unyakuzi wa ardhi eneo hilo. Kamati hii ilizuru kaunti hiyo kutathmini hali hii, kama anavyoarifu Collins Shitiabai.
Ni msongamano wa watu mjini Kitale, wengi wa wafanyabiashara wakikosa pa kufanyia kazi. Serikali ya kaunti na ya kitaifa ikisema kuwa tatizo la unyakuzi wa ardhi imenyima eneo hili nafasi ya kupanuka na kukadiria zaidi ya ekari 100,000 ya ardhi ya umma imenyakuliwa. Wakazi wakianzisha harakati za kushirikisha asasi husika ili kuhakikisha ardhi iliyonyakuliwa inarejeshwa.
We are aware of the site visit, right? And I want to put my position very clearly that this is unfair, this is prejudicial.
Kamati ya bunge la seneti kuhusu ardhi imezuru eneo hili kujaribu kutanzua kitendawili hiki, si tu katikati ya mji wa Kitale, bali kamati hiyo pia inaelekeza macho yake katika sakata ya unyakuzi wa ardhi ya shule ya msingi ya Kitale, idara ya magereza, taasisi za utafiti wa kilimo KEPHIS na KARI.
We've gone around the school, and the way the school was before, the school had 55 hectares, but it was reduced to 41 hectares.
Sisi wenyewe tumeona mahali shida iko na tumeona mahali ugonjwa iko. Tutaenda Mombasa na tutaandika report. Senator, kazi yetu sisi kuchaguliwa ni kudefend devolution na counties.
Kamati hiyo pia ikiwataka wananchi kutuma ombi la kuwachunguza wanyakuzi wa ardhi ya umma ili iwe rahisi kuwachunguza na kuweka mikakati ya kurejesha ardhi hiyo kwa umma.
That some of the land that has been grabbed has gone back to the original owners. But what is even more is that those people who are claiming that they have lost land through land grabbing should do a petition to Senate so that we start working on the petition.
And going forward, we will have other cases before us. We have so much land in Trans Nzoia, public land, that we will ensure that comes back to the people of Trans Nzoia.
Mwenyekiti wa kamati hiyo akifichua kuwa tayari kamati yake imeshughulikia kesi 41 ya unyakuzi wa ardhi na asasi husika zinashughulikia kutoa vipande hivyo vya ardhi ya umma.
No, we are saying this, that the surveyor is going to work on it. I'm professionally not a surveyor, but the surveyor is going to work on it. And after working on it, then we'll know the acreage.
So this is work in progress. You have mentioned about titling. It is work in progress, and we will work with my colleague, Chairman Mwangi Kiunjuri, to ensure that all these land issues in Trans Nzoia are settled.
Baada ya ziara hiyo, kamati hiyo itaandaa ripoti jijini Mombasa tarehe 17 mwezi huu kabla ya kutoa ripoti hiyo bungeni kuhusu unyakuzi wa ardhi katika kaunti ya Trans Nzoia. Unyakuzi wa ardhi ya umma katika kaunti ya Trans Nzoia ni mojawapo ya masuala ambayo yamezuia taasisi za serikali kujenga afisi zao katika eneo hili kwa uhaba wa ardhi. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Trans Nzoia.